Naitwa Charles Kalungu au Kalungu Psychomotive. Mimi ni mtaalam na mbobezi wa masuala ya afya ya akili. Nipo hapa kwenye mdahalo wa afya ya akili leo Oktoba kwa ajili ya kuweza kushirikiana na wadau mbalimbali kwa ajili ya kuweza kutoa elimu kwa watu ambao wanafikwa na matatizo haya, lakini pia na kwa wengine ambao hawajui hata nini maana ya afya ya akili. Labda kwa niaba ya mtazamaji, kwa faida yake, labda niseme tu afya ya akili ni usawa au ustawi wa kihisia, kimawazo, kitabia na kifikra. Usipokuwa na afya ya akili kuna vitu vinaweza vikatokea. Aidha unaweza kufanya vitu kwa kiwango kilichopitiliza. Kisaikolojia, chochote kinachofanyika kikizidi hali ya kawaida huwa inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo kama endapo kifurahi kupita maelezo ni tatizo, ukinuna sana tatizo. Kwa hiyo chochote inabidi kiwe na kiasi. Kwa hiyo nimefurahi sana kuweza kufika hapa siku ya leo, na ni matumaini yangu taifa lijalo la vijana itakuwa bora zaidi ya hivi tulivyo. Unajua sisi kama binadamu tuna vitu vinne. Tuna mwili, tuna akili, tuna roho na pumzi. Sasa afya ya akili, akili kama akili sio sehemu ya mwili, ni mfumo ambao uko nje ya mwili. Watu hawajui pia hili. Kwa hiyo akili inaweza kaathiriwa na taarifa mbalimbali ambazo tunazipata kupitia milango yetu ya fahamu. Sasa unahitaji kuweza kulisha pengine ubongo wako vyakula vizuri, unahitaji pengine kusikiliza taarifa nzuri, lakini pia unahitaji pengine labda kuweza kutazama au kuona mambo mazuri ili uweze kuwa na amani. Lakini cha mwisho ni kwamba ni ngumu sana maisha kuwa na ladha pasipo shida. Kwa hiyo shida na matatizo ndio ladha halisi ya maisha, ni kama chumvi fulani.
Na awali ulisema kwamba ni mtunzi wa vitabu. Aina gani vitabu ambavyo unavitunga na vinalenga kitu gani hasa katika jamii?
Mimi ni mwandishi wa vitabu, na kama ulivyotangulia mwanzo kuniuliza, mimi ni mwandishi wa vitabu na ni mtaalamu wa afya akili. Sio mtaalamu tu, mbobezi wa masuala ya afya akili. Kwa nimeandika vitabu vya afya akili katika namna rahisi ambayo inaweza kumsaidia Mtanzania yoyote ambaye hapendi kusoma au Mtanzania yoyote ambaye anahisi pengine labda kuna kitu fulani anataka kufahamu kuhusu afya ya akili, anaweza kukipata kule. Nimeandika kitabu cha afya ya akili, matatizo 14 sugu na jinsi ya kukabiliana nayo kisaikolojia. Lakini pia nimeandika kitabu cha ujuzi wa watu, jinsi ambavyo mtu anaweza akaconnect au anaweza aka network na mtu au kuzungumza au pengine kuwatambua watu, kujitambua yeye mwenyewe binafsi. Usipojitambua wewe mwenyewe binafsi huwezi kuwatambua watu wengine na hauwezi kabisa kuwafurahia. Maisha ni vifurushi na vifurushi kama vinne. Mtoto, kuna ujana, kuna utu uzima na kuna uzee.